I can swear before living God, I've never stole anything from anyone. I've never. In my whole life, sijawahi. But mtu kunisupport, mimi sioni kama ni wizi.
Ni kweli, kweli.
Mtu sahi nikupigia simu sahi nikwambie nikuulize uko na shida fulani. Yuzi, uko na shida ngapi sahi kwa life yako?
Mingi sana.
Sahi mtu aki
Nikiongea tu kweli niko na shida.
Ah, sahi nikupigie simu nikwambie nimeona video fulani kitu imekuhappenia.
Niko na shida mingi. Kweli.
Unaona? Utaniambia hauna shida?
Hapana, nitakwambia niko na
Nikuulize tu unataka nikusaidie aje? Utaniambia niko sawa, niko sawa, asanti.
Mm-mm.
Eh?
Nitakwambia just that is on you.
Good. That is exactly, that is what I always say.
Is on you.
Wewe ukiona kama unaweza ni support, asanti. Ukiona uwezi, basi pia nimeshukuru sana kwa kunijulia hali.
Shukran. Kweli.
Unaona? So you see hiyo jibu hata uipeleke wapi bro, huyo mtu hajakwambia anything.
Kweli.
Unaona?
Kweli.
And again kuna vitu zingine so private like the whatever happened with my wife, the kidnapping story ambao watu wengi sana hawajui.
Yeah, sure.
Unaona? So hiyo stuff ya kuwa na familia bro, mi si ni Wakamba na tumeoa Uluhyani bro, kumekuwa na grudge ingine mingi sana hapo ndani, unaona?
Kweli.
So there's something happened kubwa sana kwa hiyo story ya kidnapping, unaona, yenye I cannot sit down na nianze kuelezea watu because haiwahusu.
Sure. Kweli.
Hiyo mi nilipost pale ya kwanza, nikaona vile iliwahusu na nikaimaliza. By the way, mimi nilikuwa nisha hiyo story hata ilikuwa ishaisha before my G hapo aanze kupiga kubweka bweka, unaona? Najua saa ingine umbwa zinapiganga kelele, so before ndugu yangu aanze kuongea, unaona? So wakati ushamalizana na kitu fulani, you don't talk about it anymore.
Sure.
So what I can tell you, Yuzi, right now ni na what I can advise anyone outside there, kulingana na my story, kulingana na what I've gone through, sometimes we people, we human being are killing our brothers just indirect. You know, Kenya everything is fun.
Sure.
Kenya by the way, mtu mpaka atakufa na watacheka, watakutumia emoji ya kucheka.
Kweli, kweli. Hata yenye ina happen saa hii, they're still laughing, they're still talking.
Yeah, unaona? And right now this is the year of, by the way, kuna mse alisema huu ni mwaka wa kuforce vitu mingi.
Kuforce everything.
Ukiangalia vitu mingi za hii mwaka watu wana force, unaona?
Kweli, kweli.
So what I can say ni kwa maadui wangu, to my real gents, to my real fans ambao like they've been there for me.
Sure.
You know, there's a guy I know ni DCI tu hapa Ruaka, beshte yangu mbaya tena ni mkase. Mi nilikuwa namuuliza unafanya nini na mimi bana, unajua mi ifika mahali nikawasiamini hata Wakamba wetu kabisa, but akaniambia not every person anabebanga na upepo tu, unaona?
Sure.
To my real G's, bwana Motisia pale na wengine, shukran sana guys, shukran sana for the love.
Yeah, sure.
It might sound funny right now, but at the end of the day God will give the right.
Yeah, habari zenu, ni your girl kama kawaida Maureen. Nashukuru Mungu, niko mzima sana, Mungu ni mwema. Guys, kama huja subscribe kwa my channel, go and subscribe, comment, share and like. Ili udaku ikikuja, unakuwa number one kuiona na unaleta maoni mahali penye haikutakikana iende hivyo. Nyorosha, nyorosha iende mbele. So, guys, kuna siku nilikuja nikawaambia huyu watchdog wanapigana vita na Jay sababu ako na vita na Jay. Anasema Jay anakulia wasichana wenye wako Gulf pesa na Jay bibi yake hakukuwa amekidnapiwa. So ikafika mahali tukaambia witch dog, witch pussy, watchdog, tukamwambia sawa, wewe na Jay basi, kama uko na ukweli anika ukweli na Jay alete ukweli. Jay akakuja, vile Jay alikuja aliongea yake na Which Watchdog akaongea yake. So hatukuelewa sisi kama wana Gulf, hatukuelewa ni vita wanapigana ya kipesa, wanataka waungane ama wanataka vitu gani, hatukujua. Ama wana Gulf hawakuelewa kunaenda aje kwa watu wawili, sababu mwenye alianzisha ilifaa amalize na mwenye aliongelewa ilifaa alete jibu. So which Watchdog hakuleta jibu, Jay hakuleta jibu, Watchdog na hakuendelea kutupea ukweli kamili, si ndio? Ikawa tu Watchdog akaanza kusema, oh, watu wasichana wa Gulf mmeshindwa kuweka pesa zenu kwa mfuko, msaidie familia yenu, nyinyi ni kutumatuma tu ovyo ovyo, oh, sijui watu wamekidnapiwa, oh, sijui wakina Brighton, oh, sijui nini, oh, sahii wakina Brighton wananunua magari, sijui wakina Jay wanajibamba, sijui wananunua masuti sababu ya pesa zetu za watu wenye tuko Gulf, eh? Sasa tukawapea, tukawa tumenyamaza, tumetaka kujua ni nani ako na ukweli, na tunataka tujue ukweli sababu hata kama uko Kenya ama uko mahali popote, huwezi kosa kusaidia mtu, ni lazima usaidie mtu. So tulitaka kujua, yes, hakutunyang'anya wala hakufanya nini, lakini tulitoa kwa moyo sababu ya ile mateso ama huzuni tulikuwa tunaona akiwa nayo, ama watoto ama mtoto wake ama bibi yake, Bibi J, si ndio? Na nimeona video Yuf ame interview Jay, na mkiona hiyo video nadhani wana Gulf mtakuwa na ukweli, wana Gulf mtapata ukweli. Jay ameongea ukweli yake, tumesikia. So sidhani kama kuna jibu ingine mtakuwa mnangoja kama wana Gulf, wasichana wa Gulf, wamama wa Gulf, vijana wa Gulf, ama mtu wowote mwenye alisaidia kwa kukidnapiwa kwa bibi ya Jay. Hakuna jibu lingine tutakuwa tunangoja kama sio hiyo jibu yenye Jay ametoa. Eh? Jay ametoa jibu na tumesikia. Na kama wewe umeifuatilia na umeiona, ni basi jibu tumeipata, tuendelee kama kawaida. Hakuna jibu ingine tutangoja kwa Watchdog, hakuna jibu ingine tutangoja kwa Jay. Sisi ni kuendelea kuombeana na kujuliana hali na kusaidiana shida, sababu unapotoa kwa mfuko wako Mungu ndio anaongeza. Hakuna vile tutaanza kufuatilia, oh, tulitumia Jay pesa kutoka Gulf, oh, tulifanya nini. Hakuna, tulitoa kwa moyo na Mungu mwenyewe ndio atakuja kutulipia pesa yenye tulitoa kwa mfuko. Tukisema tunasaidia Jay alipe wakora ndio wafanye nini, wa rescue bibi yake, si ndio? Ya, jibu ndio hilo tumeipata, na nadhani hapo ndio mwisho. Hapo ndio mwisho, tumefika mahali pale.